Wale wanaoturudisha kwa siasa za ukabila wajue Wakenya wameerevuka. Wakenya wameelewa ya kuwa wamewatumia na ukabila wakafanya mamilioni ya Wakenya kuwa watumwa wao. And now the slaves have broken free. Wale watumwa mlifikiria ni watumwa, wamejikomboa. Na wamejikomboa na hiyo wheelbarrow yenye mnasema ni takataka. Hiyo wheelbarrow itabeba Wakenya na huyu naibu wa rais hadi Ikulu Nairobi na waongoze Kenya, mjue pia ni Wakenya kama Wakenya wengine. Watu wa Kajiado tuko pamoja hapo? Wale ambao wanapata makasiriko, mmesikia kwa hii nyumba ya Hustler Nation hakuna makasiriko, hakuna chuki, hakuna kugawanya watu, ni upendo na watu kujengana kihasla. Kwa hivyo tutawakaribisha wote, tuwaambie waache kugawana nchi kwa misingi ya kikabila. La pili, waache madharau na matusi. Waache kusema mahasla ni takataka na ni watu hawana maana, wajue ni Wakenya kama wao. Waache kusema mahasla ni wezi, sababu wezi walioiba pesa ya SGR tunawajua. Mnawajua hamwajui? Mnajua wale wezi wameiba pesa ya corona mwaka uliopita, mnawajua hamwajui? Si mnawajua? Hao hao ndio wanaona ati hasla hawezi kuongoza Kenya. Mkisikia Sonko ni hasla, mnashindwa kufuata katiba ya nchi na mnatuambia mnatuletea BBI. First implement the current constitution before you think about changing the constitution. Sababu kama Nairobi peke yake huwezi fuata katiba. You want to do everything extra constitutional, extra judicial, na unataka kutuambia unataka ubadilishe katiba. Kwanza jifunze tabia ya kufuata katiba iliyoko, kisha ubadilishe ile ingine.